Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Mnyamwezi, Duma mnyama mkali.
Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Mungu ni mwema.
Hongera mwanangu. Sasa hivi tunakutana kwenye mabango tu ya matangazo. Da!
Ya, nashukuru Mungu ya mdogo mdogo ndio mwendo.
Tangazo lile ni tangazo la ngapi unafanya?
Kama la pili, unajua mimi sija base sana kwenye matangazo, ila ninapotokea na unafanya.
Unatumia vigezo gani mtu mpaka akufuate mradi tangazo?
Kija tu private tunaongea, it depends. Lakini tunaangalia kitu ambacho kitakuwa na tija kwenye jamii zaidi. Na mpunga ukiwa mzuri tunafanya.
Wewe una cost shilingi ngapi? Kiwango cha chini kabisa.
Inategemea ni tangazo la nini na unafanya na kampuni gani. Yeah.
It's on point. Huwa mnakuwa mna mkataba pia kwa sababu mkishakufa au mkishafariki ndio wewe Duma. Sasa mbona wewe matangazo fulani bwana? Ana hela kivipi?
Yeah, mikataba ipo, lazima iwepo mkataba na lijue linaloka muda gani. Baada ya hapo kama tunaendelea mkataba, it's okay, kama unaishia hapo lazima ufahamu hilo. Yeah.
Hapa juzi kulikuwa kuna stories kuhusiana na wasanii kulalamikia ma middlemen kwa sababu wanachukua mtonyo mrefu sana. Umeniambia umefanya matangazo mawili na yote ni makubwa. That's obvious kulikuwa kuna ma middlemen. Hawaja ku affect kwa namna moja ama nyingine.
No, mara nyingi sio ma middleman exactly, lakini wako ma agents. Hiyo ipo dunia nzima. Umeelewa? Yeye anatafuta deal, kishafika kwako wewe anakwambia yeye percent yake ngapi na yako ngapi. Hiyo ipo dunia nzima mzee. Hiyo hauwezi kuiepuka. Yes.
Kitu kizuri pia unanifungukia ukweli. Ikitokea Duma amefariki, atuombee iwe sasa. Lakini kila mtu atafariki ndugu yangu bwana.
Shindo katika jina la Yesu. Sawa, it's okay, lakini nakemea hiyo roho isiwe mapema kiasi hicho.
Sio mapema tu.
Yeah, nakemea katika jina la Yesu.
Unaamini hatutajilaumu kwamba ulikuwa unapatikana kwenye matangazo na umefariki unamiliki gari tu?
No, siwezi kuliongelea hilo kwa sababu time tunayo na wakati upo, na mimi kwa uwezo wa Mungu, kwa mapenzi yake sitaondoka leo. Kwa hiyo naomba tu Mungu iwe hivyo, niendelee kufanya vitu vingi ambavyo vitakuwa na tija, na hata Mungu ataponichukua nisiweze kuiachia familia yangu lawama yoyote wala mashabiki zangu na Watanzania, nisiwe mzigo kwa Watanzania. Yes.
For the record, mwaka huu hujafanya music. I mean, hujaachia movie kabisa.
Ya mwaka huu sijaachia filamu yoyote, lakini na programu ya kufanya filamu kadha wa kadha kwa ajili ya kuzindua mwezi wa 12. Yep.
Mwaka huu jitu lazima life hiyo. Uzinduzi wa kitaifa huo, eh?
Ya, unajua mwaka jana tumezindua nyingi, ikafikia hatua mpaka watu wakasema Duma anazindua yeye tu, hata wenzake wakizindua. So mwaka huu nikasema ngoja tuache na wafanye, lakini sisi tutakuwa tuna deal na tarehe za mwezi wa 12, tutaangalia tarehe gani better ya kuweza kufanya.
Juzi niko ofisini na mdogo wangu Rama, akawa ananiambia Danzo, unajua Duma kaachia tu zile movie, lakini simuona hivi ipo kimya. Zile movie hazijamlipa, ile hela alotoa ni nyingi kuliko aloingiza. Nikasema nikikutana naye nitamuuliza.
Yeah, of course kwa bado sijauza filamu moja, lakini zile mbili Mkono Mtupu nimeuza na nimepata faida kidogo, na Nipe Changu nimeuza, kama nafahamu MPTV niliuza, pata faida kidogo. Kwa hiyo si kitu ambacho kimenipata hasara. Lakini Kesho Yangu, filamu ya mwisho ambao tulizindua mwaka 2018 mwezi wa 12 tarehe 15, ni filamu ambayo sijaiuza bado, iko ndani na kuna baadhi ya makampuni wanaitaka, lakini ndio tupo kwenye mazungumzo. Yep.
Point sana. Unapatikana kwenye tamthilia wewe?
Nilikuwa napatikana kuanzia mwaka jana mwezi wa 3 nimemaliza mikataba yote. Tamthilia mwaka 2018 mwezi wa 3 nimemaliza mikataba yote. Kwa sasa niko free, sina mkataba wowote na tamthilia yoyote. Ya, nafanya shughuli zangu za Duma.
Sasa ukipita kwenye page ya Duma_actor ya Instagram nikaona kuna page pale, kuna post pale umeniambia unatafuta usaili, nikasema njia nyingine ya kupiga hela ama kweli tunataka tusaidie vijana.
Lengo kubwa kwa mimi mpaka kufikia hapa nimesaidiwa sana Bwana Danzo, na sina sababu ya kurudisha fadhila kwa yule aliyonisaidia au kwa wale walionisaidia, siwezi. Lakini nikaona na mimi kwa nini nisiwasaidie wenzangu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kitu ambacho nimefanya research, hakuna wasanii ambao wako wengi kwenye nchi hii au duniani kama wasanii wa filamu. Lakini filamu ndio sekta ya sanaa ambayo inatoa Inaweza ikaajiri watu wengi kwa wakati mmoja, na kama vipaji inaweza katoa vipaji vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi na timu yangu tukakaa, tukadiscuss, tukaangalia watu waliofanya audition before, wapi wanakosea, nini wanakosea. Kwa sababu mara nyingi watu wanakuwa na malengo mazuri ya kusaidia watu, lakini wapi wanakosea. Lakini kuna wengine malengo yao ni kupiga mtonyo, ila mi kama Duma na timu yangu hatuko hivyo. Lengo la Duma na timu yake ni kusaidia wasanii wenye vipaji ambao hawajapata nafasi. Huu ni wakati wao, siku ya Ijumaa mwezi wa 7 tarehe 5 pale Vijana Social Hall Kinondoni watapata nafasi hiyo. Lakini pia kuonyesha kuwa Duma si mpiga hela wala ana issue na deal yoyote kwenye hilo. Fomu zitakuwa bure, hautochajiwa hata shilingi 10. Na kuwahi kwako ndio kuweza kupata fomu mapema, kwa sababu fomu zitapatikana siku ile ile pale pale Kinondoni Vijana. Yes.
Lakini pia Duma, nawaza baada ya muda hapo tutaanza kusikia mimi mbona aliniambia ili nitoke kwenye movie yake nitembee naye, nikatembea naye, basi sasa hivi kimya. Tunaombea pia sio hiyo umetembea naye afu kusio kuna mtoto. Kukiwa na mtoto tena tatizo. Lengo lako pia niaminishe kwamba sio pia kutafuta mapenzi, kwa sababu kama form ni bure which means hautarget hela. Vipi hautarget watoto wakali pia?
Kikubwa kama nilikuwa na target mapenzi au DM unafuatwa na watu wengi, lakini kikubwa nachoangalia naangalia nachohitaji kwangu ni nini, kwa sababu lengo la Duma ni kufanya mashabiki wa filamu wajivunie Duma, lakini pia taifa lijivunie Duma. Umeelewa vizuri? Mimi naamini naweza kuwa msanii mdogo lakini na kitu kikubwa kwenye industry ya filamu. Na kwa sasa tulivyo Tanzania tunajifanya kama wakioni vile ambacho nacho. Na mimi najua kabisa na kitu unique. Sina haja ya kuwapigia watu kelele. Kazi yangu ni kufanya. Yaani this year naweza muona nimekuwa kimya mpaka matangazo sasa, Duma yupo. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kuwa naweza kufanya kitu tofauti sana kwenye industry, na hakuna lengo la kutafuta wachumba, hakuna lengo la kutafuta watoto kupitia wasanii wenzetu. Kuna lengo la kuwasaidia wasanii wote nchi nzima na hata nje ya Tanzania, kwa sababu hata simu tunapokea simu nyingi kutoka Congo, Kenya, Burundi na Uganda pia, na wote tumewakaribisha. Yes.
Kwa hiyo audition itaenda kwa muda gani?
Lengo ni siku moja tumepanga, ila kwa dalili ambayo tunaiona mpaka leo itabidi tuongeze siku, kwa tutaangalia, lakini lengo kubwa ni kufanya siku moja, Ijumaa saa 2 asubuhi mpaka saa 10 tutashamaliza, kwa sababu tutakuwa na timu kubwa ya kufanya kazi pale.
Majaji ni wewe,
Majaji hapa sikutaja. Rushwa zitaanzia hapo. Kwa majaji watakutana nao pale. Majaji
lakini majaji ni wale wale, which means da mwanangu Rama, Dar es Salaam tuko ngapi?
Wengi sana, kama milioni 5 hivi.
Wengi. Kama asa tufanye milioni 5 alafu labda watu kama 300,000 tu wanakuja kufanya audition pale mzee. Alafu ni siku moja mwana.
ndio tutaangalia watu wangapi watakaofika, lakini lengo ni kuwasaidia walio wengi, kwa sababu hata filamu zinaenda kufanywa ni nyingi, na isitoshe filamu tunaenda kufanyia kwenye wilaya pendwa kwa sasa, ambao wilaya ya Kisarawe ipo dada yangu rafiki yangu Jokate, anafahamu ile ambayo analifanya, na
Nini inaenda kufanyikia hapo?
movie nyingi zinafanya Kisarawe.
Okay.
So, kwa Jokate, kuna wilaya ya DC Jokate mheshimiwa, na yeye anaifahamu hilo, na ayatuambia muda wote saa yote Kisarawe ni kwenu, mnakaribishwa. Kwa hiyo lengo kubwa tushafanya survey Kisarawe, panatufaa kwa kufanyia filamu zaidi ya 7 au 6. Baada ya hapo tutaangalia wilaya nyingine au mkoa mwingine, kwa sababu lengo ni kufanya Duma kama Duma filamu zake nyingi zimekaa za Dar es Salaam, Dar es Salaam. Sijafanya nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani hizi zitakuwa kwa mara ya kwanza. Ndio maana nikasema sitaki kwenda peke yangu. Wacha ikawe njia nzuri ya kuwafanya wengine wapate nafasi. Na kila filamu sio kama lazima mimi niigize. Yes. Kwa wataigiza watu wengine na watu wengine.
Kwa maana kwamba hii ambayo inatoka tunaweza kuizindua mwezi wa 12 possibly haupo.
Ya mwezi wa 12 nipo na ipo kwenye maandalizi ya mwisho mwisho, inakaribia kuanza kushutiwa. Lakini pia naweza nikawa na crew zaidi ya 2 ambazo nyingine zinashutiwa filamu hizi huku, wengine wapo Kisarawe. Yes.
Kitu kizuri unafanya mwanangu, ku give out kwa washikaji ambao wana talent ni kitu kizuri. Kwa yule mshikaji ambaye yuko kitaani na anatamani kuja hapo, lakini kuna uwezekano masharti ambayo unatuwekea, vigezo ambavyo umetuwekea ana. Hem, tusanue vigezo gani Unatazama kwa washikaji ambao unatarajia kukutana nao.
Kikubwa zaidi, siangalii kigezo kikubwa sana cha wewe kuja. Kikubwa wewe mwenyewe kujiamini kwako kama una talent ya kuigiza. Umeelewa vizuri? Una talent ya kuigiza, una comedy, una nini, chochote kile ambacho unaamini hiki kina fit kwenye uigizaji. Karibu. Yes, siangalie mfupi au mrefu, wewe una kichwa kikubwa, una kichwa kidogo, una macho yamelegea, no. Una talanta ya kuigiza. Welcome.
Wale washikaji wa uwaga wanani DM bwana. Tuacheni kudiamana.
Zimekuwa
Kazi imekuja, tukafanye kazi. Point ya msingi. Mimi nimefurahi kwa kile ambacho unakifanya. Unafuatiliaga tamthilia za Bongo?
kadha wa kadha, ila unajua toka mwaka huu umeanza nimekuwa busy nasafiri sana.
Hii ni kauli yako ya kila siku mwanangu.
Yes.
Hii inaonyesha ni kwamba wewe hausupport kazi za wanao.
No, mwaka huu nimezidi. Naangalia nyingi sana, ila kwa mwaka huu nimekuwa busy nasafiri. Kwa sitaki kuizungumzia tamthilia yoyote. Yes.
Ngoma za Bongo Flavor.
Yeah, hapo sana. Muziki nasikia sana kwa sababu ndo sehemu ya maisha yangu.
Ngoma gani sasa hivi inatamba sana kwenye gari yako?
Kwa sasa mimi wana tabia moja ya kijinga sana. Yaani kama una hasira kutembea kwenye gari yangu utanuna, kwa sababu nikipenda ngoma mpaka niichoke. 24 hours ni ngoma hiyo hiyo moja. This time nimesikiliza sana ngoma iliyopita ya nani? Kwa nani msanii gani utumeka? Jina lake? No. Nani huyu nani?
Umfahamu?
Marioo. Naitwaje hii kashuti Adam Juma hii video?
Ngoma inatosha.
Inatosha. Of course Dogo amefanya kitu kizuri. Mimi binafsi nimpe respect ye Hanscana. Hanscana amegundua kipaji cha Marioo. Unajua nakumbuka niko Nairobi ile, kuna ngoma gani alifanya Hanscana kwenye page yake akarusha drop akamsifia Dogo, sikumuelewa. Lakini siku zinazidi kwenda, unajua mimi napenda entertainment. Kwa nikafuatilia, lakini kitu ambacho amefanya Adam Juma kwa msanii wa Hanscana, kwanza Hanscana ameonyesha respect ya kutosha. Yeye anaweza kufanya video, ashafanya video Marioo nyingi, akamwambia brother fanya hii. Ngoma kali, respect kwa Marioo, respect kwa Hanscana, respect kwa Adam Juma.
By the way, mshikaji ana ngoma mpya inaitwa Raha. Bonge pia la ngoma.
Video bado.
Umeisikiliza kweli?
Nimesikia, of course nafuatilia, unajua hata juzi walikuwa location na shoot. Hanscana alirekodi imekaa chini ya speaker sijui kama uliona, of course nafuatilia. And of course napenda muziki, napenda kazi za wasanii wenzangu, nafuatilia sana. Of course, yes.